Shwari blazi.
Kwema?
Kwema ndugu yangu.
Inakuwaje?
Shwari.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Zalani Idi Ramadhani nakaa Mwembe Yanga. Uwanja wa Mwembe Yanga mimi ndo ninapofanya mazoezi asubuhi.
Taifa Stars imetoka sare na Tunisia, umepokeaje matokeo haya?
Mimi sikutaka waondoke sare. Nikutaka sisi hapa waondoke 3-0 au 3-1. Kutokana na tumakosa kosa kwao hapa nyumbani itakiwa sisi tujirelax. Kwa nini wachezaji wanacheza kama ndondo? Basi wafanye mpango huyo msimamizi wa waziri wa mambo ya kimchezo afanye mpango, achukue watoto wenye vipaji mitaani humo, wakusanye, wapeleke, sio aweke kambini hapa, wachukue wapeleke Barcelona, wakata miaka 7 hata miaka 12 walete hapa, wanakuwa na ujuzi, wanajua sehemu za kukaba, wanajua sehemu za kusimama namba yake. Sio namba hii, namba hii, namba hii, mtu anakuwa le hajui ile control, hajui kimpira kusema bana mimi nina nguvu naweza kusimama namba hii. Hamna. Unakuta mtu kakaa namba 7, mwana kakaa namba 9. Mpira hivyo hatuendelei, na mpira sio maneno wala sio ndondo mtaani.
Tanzania ina pointi 4 sasa hivi. Tunisia anaongoza kundi akiwa na pointi 10 mpaka sasa hivi. Unaiona nafasi ya Tanzania kufuzu kwenda AFCON kwa mara nyingine tena?
Mimi nachoomba kama akijitahidi nayo tukafuzu tukafika hata robo, ila kimazoezi lishe bado, afu bado tunasikilizia sana.
Tunasikilizia nini?
Yaani wachezaji wageni wakija sisi tunakuwa tunashikilia, yani tunalea sana. Alafu sisi hapa tukaenda kule tunaangaliwa kama wanyama. Kwa hiyo yani mpira unatakiwa ucheze kindikindiki. Ushaelewa? Mpira umekuja mkabe mtu katika nafasi.
Hebu niambie, ingekuwa wewe ndio umepata nafasi ya kucheza Stars, ungefanya nini?
Mimi kama mimi, yani ningetakiwa kwanza naongea na wachezaji wangu, Taifa Stars wangu. Tunafika na tunatoa pande. Sio mtu eti anamuona mwenzake yule pale anataka afanye nini? Unataka kupaka mpira na mafuta ufanye nini?
Ushawahi kucheza mpira?
Mimi mchezaji na nacheza namba 7, nacheza miguu yote.
Timu gani ambazo umecheza?
Mimi hapa nipo hapo Pultani hapo Mwembe Yanga. Sijawahi kuingia timu kwa nani ligi kubwa, lakini timu ndogo ndogo hizi nimecheza cheza kusema kweli. Na hapa nilikuwa sipo tu, nilienda South Africa. Nilikuwa kuna kazi zangu nilikuwa nafanya. Ndio maana nimesimama kidogo. Sema nimerudi. Sema inaniuma sana. Kuanzia Tunisia hadi hapa inaniuma. Mchezaji ana miaka 30 ngapi anakaa pale juu. Wakumtengenezea hamna. Sawa, kama Boko anamiliki mpira, wakumgea hamna.
Nani wewe? Nani?
Ushaelewa, yupo peke yake. Kuna siku yupo Tunisia, Msuva na mpira, yeye yupo kona kule namba 11. Mpira huo utacheza kweli utaenda? Tutakutana na timu inayoeleweka tutakwenda. Mimi langu hilo bwana ndugu yangu.
Poa poa mwanangu.
Poa.